Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunatumia tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kalima Story pamoja na Roma Mzimbabwe. Inasemekana kwamba Roma hatimaye anarejea nchini, anarejea Tanzania, anakuja nyumbani kwa ajili ya msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Unajua ni muda mrefu sana toka ameondoka Tanzania. Alikuwa huko Marekani. Na kuna kipindi fulani mwanamke wake aliamua kwenda kule, kwenda kumsalimia vitu kama hivyo, kwa sababu unajua sometimes kuna yale mahitaji ya mwili sasa nafikia hatua yanakuwa yamekuzidia, inabidi ufanye namna yoyote ile kuweza kuyapunguza. Kwa mwanamke aliamua kuondoka akaenda kule, ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea. Lakini this time nizamu ya kwake Roma Mkatoliki pia ameamua kurejea nyumbani kwa ajili ya familia yake. Kitu kizuri sana kwa sababu hapa ni nyumbani, hata ukimbia hata ukienda wapi lazima ukumbuke nyumbani ni wapi. Kwa Roma Mkatoliki toka mwaka 2019 aliweza kuondoka 19 2020 nishasahau, lakini miaka hiyo ya nyuma aliweza kuondoka mpaka leo hii ndo inaonekana posti akiwa anarejea. Ni Xmas and New Year, afu yuko airport. Ameweza kuposti yuko airport, yuko airport huko Marekani. Afu akasema na flight kuelekea Tanzania, akija nyumbani kabisa kumsalimia mke wake na watoto wake. Jambo zuri sana, hongera sana kwako Roma Mkatoliki. Nadhani leo Mrs. Roma Mkatoliki leo atakuwa na furaha sana. Nadhani mwamba ashafika, atakuwa na furaha sana, alimisi sana. Sasa kuna utani hapo unatokea hapo kina Kalima Story, wanasema leo mwanamke atajua hajui, kwa sababu mwamba alikuwa amemisi mke wake, mke wake pia alikuwa amemisi mume wake. Kwa hiyo mizagamuo itakuwa ni ya hatari sana. Lakini sometimes unakuta hata mwanamke alikuwa na cheat huku, mwanaume pia alikuwa na cheat kule. Kwa hiyo maanake hakuna yaani unakuta ni show ya kawaida tofauti na jinsi mnavyofikiria sisi jamani walimwengu. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na madada Kalima Story kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha Roma Mkatoliki akiwa anavuta begi lake akielekea airport kuja Tanzania. Kama tuangalia video, Kalima Story akasema kwamba jamani, afadhali Roma Zimbabwe anarudi Tanzania. Mke wake Mrs. Roma ameteseka miaka mitatu kweli bila baby wake. Ajiandae mama, jiandae sasa kisaikolojia. Uwezo kwamba mpaka atakandwa na maji ya moto, labda sio Roma anayemjua mimi. Afa akacheka sana. Kalima Story akasema kwamba Roma atakimbia maana wote wamekumbukana. Kwamba Roma atakimbia maana wote wamekumbukana. Kwa hiyo kama ni kweli kwa muda wote ule alikuwa amejitunza, kama kweli muda wote alikuwa anajitunza, hajawahi kufanya hizo mambo, hajawahi kuchepuka, hajawahi kufanya njia yoyote ya kuweza kupunguza hisia zake, basi kweli mambo yatakuwa ni moto sana, mambo yatakuwa ni balaa. Kwa sababu jamani, hebu tuongee ukweli, sie wanaume tunajijua wote. Huyu jamaa hajapiga pia kweli huko nje. Wamama hasa wenye umri kama mke wake wa mchizi wakiamua kutuliza basi wanatulizaga kweli, ila mwamba jamani, kweli miaka mitatu hajafanya kitu, miaka mitatu. Sitaki kuamini kama ni kweli, ila kutakuwa kuna jambo limeshafanyika, kutakuwa kuna jambo limeshafanyika huko. Wasema jiandae, kwani Roma hata so kwamba kwani Roma hata ugwadu wa vile anao sasa, maana wazungu wameshampunguzia vya kutosha. Kwa hiyo Roma yeye yupo yupo tu, anakuja tu ili mradi tu kuona watoto wake na sio kwa ajili ya mizagamuo hiyo, kwa sababu kama ni mizagamuo ameshafanya sana huko na wazungu, kafanya mno. Kwa hiyo hakuna cha ajabu hapo kwamba Roma yeye bana, sidhani kama anakuja na ana shida na mizagamuo sana, kwa sababu wazungu inaonekana wameshampunguzia mizagamuo, hana shida nayo tena. Yaani hana shida na mambo ya mizagamuo, yuko fresh kabisa na kashajizoelea mwenyewe. Yuko zake huko, katumia wakakutana na wazungu, kaenjoy maisha. Kwa mambo ya mizagamuo imeshafanyika sana. Huyu anasema kwamba Kalima Story naye ni mnafiki sana. Mke wa Roma miaka mitatu kama hajaguswa, nipo hapa nimekaa. Haiwezekani kabisa miaka mitatu avumilie tu mwanaume hayupo, alafu na yeye asiguswe. Mange Kimambi ashasema kwamba alikuwa na mshikaji wake ambaye alikuwa anamgusa, si mchimba madini huko Morogoro, Naamini kabisa huyo ndo alikuwa anaifaidi mali ya Roma na sio Roma. Sasa hivi eti ndo aje aseme amemgusa mke wake kwa mara ya kwanza. Hapana, nakataa kabisa. Wasema jiandae kwa Roma, sio kwamba atapiga mpaka kitalia pu. Wasema kwamba mke wa Roma miaka 3 kama hajaguswa, sidhani itakuwa ni uongo jamani. Ngumu hiyo jamani. Miaka 3 bila kutembea na mwanamke au mwanaume jamani, mimi siwezi, hata kama mume wangu nampenda kiasi gani. Unaitwa Mami Mastori. Kwa manake mpenzi wa Mami Mastori, jiandae kisaikolojia. Ukisafiri tu mke wako lazima ataguswa. Amesema hawezi kuvumilia miaka 3 yote hiyo eti anakusubiria wewe, hata kama anakupenda kiasi gani hawezi. Wasema kwamba sasa ninachojiuliza, miaka 3 yote mke wa Roma ilikuwaje? Anaweza kweli? Mimi kwa kweli siwezi hicho kitu. Na kama aliweza kumtunzia mume wake, hongera kwake. Kweli ana upendo wa kweli na ameumia sana. Maana mimi inafikiaga hatua nateseka sana, nateseka mno, zikinipanda. Kwamba zikimfika kichwani basi anatesekaga sana. Ndio wale wanakutaga wanabaka hadi vitoto vidogo. Wanasema ndugu zangu, ndugu zangu, mambo ni mengi mno, karibuni sana kwa bidhaa zote, enjoy. Wasemwambieni Diva wa Wasafi awalipe hela zao wadada madukani, wanamdai mwingine 75,000, mwingine 150,000. Amewabloko, sio vizuri jamani. Wasema mara pap break, boom, kesho anachika, nitacheka kwa nguvu. Wasema kwamba kichupa kimejaa jamani, ni hatari. Wasema natamani niwe na mke wa Roma, maana sio kwa raha hizo jamani. Kwamba anatamani awe mke wa Roma kwa siku chache hizi, maana si kwa raha hizo anaenda kupewa huyu mwanamke. Wasema rudi wapi sasa wakati yupo hapa USA? Wasema mnataka kusema kule alikokuwa hakuna wanawake, acheni basi hizo. Wasema hakuna kitu kama hiko. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuvumilia kwa muda mrefu hivyo pasipo kushiriki tendo. Wasema Stamina ni mwangalizi mzuri wa familia ya Roma, ila mbona yuko kinyonge au anawaza atakuta kibendi cha miaka 3. Njoo tu kaka, tumekumisi hata ikiwa hivyo hivyo, kitanda kizai haramu. Wasema wote hawana hamu. Roma anamkuta mke wake yupo na bidada ana mtu wake huku miaka 3. Wasema atakuwa amekuja kumpa mimba ili aondoke zake. Yaani wanaume bana wanatesa sana kiukweli. Yeye anaenda kuwasambaza kule wanawake wengine, afu kwa anakuachia mimba wewe na upambane nayo. Wasema brother asisahau kufunga lemba, maana show itakuwa ni ya hatari sana. Watu wanakwambia Roma leo umeyakanyaga, umeyataka mwenyewe. Sasa karibu Tanzania kwa mke wako uenjoy maisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.